Karibu katika kipindi cha kila wiki cha Chekeche, kipindi ambacho kinaangazia mada kubwa au inayogonga katika vichwa vya vyombo vya habari duniani. Na hii leo tunaangazia suala ambalo linaendelea huko nchini Marekani, ambako nchi hiyo ipo katika wimbi jipya, wimbi la hisia kali za ubaguzi wa rangi, hasa kwa watu weusi wanaodai kubaguliwa au kutendewa matendo ya kubaguliwa na watu ambao ni wazungu. Wimbi hili jipya linafuatia afisa wa polisi Kim Potter kumuua kwa risasi Marekani mweusi Wright, ambaye askari huyu polisi alifyatua risasi ya moto na ikielezwa kwamba ni kwa makosa, akikusudia kutumia kifaa kingine cha kudhibiti wahalifu. Kijana huyo mweusi Daunte Wright ameuawa huko Minneapolis, ambako ni makao makuu ya jimbo la Minnesota, na hali hiyo imezua hisia kali. Afisa huyo wa polisi Kim Potter tayari amefunguliwa mashtaka na anakabiliwa na kifungo cha miaka 10 jela ikiwa itaonekana kwamba ana hatia au ikiwa mahakama itamkuta na hatia. Na tukio hilo limezidisha hali ya wasiwasi juu ya matendo ya ubaguzi wa rangi, ikizingatiwa kwamba tayari kulikuwa na shauku kubwa ya kungojea matokeo ya shauri la polisi mzungu anayeshtakiwa kwa tuhuma za kumuua George Floyd mapema mwaka 2020, akimkandamiza shingoni na kusababisha kukosa hewa. Kisha kifo hicho kuibua upya hisia za ubaguzi wa rangi Marekani ambazo zilionekana kwa kiasi fulani kutulia. Sasa kulizungumza jambo hili ambalo sasa ndio mada yetu kubwa ya leo katika hii Chekeche. Hapa studio ninaye Peter Omari. Peter Omari, karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu Kaijage, asante sana.
Peter Omari yeye ni mwandishi wa habari, amefanya kazi, anafahamika hapa Tanzania, lakini amepata fursa ya kuishi nchini Marekani, hususan katika mji mkuu wa Minnesota, Minneapolis, ambako ndo tukio hili limetokea. Uko nchini Marekani tunaungana kwa njia ya Skype na Dr. Patrick Nigula, yeye akiwa South Carolina. Dr. Patrick, karibu sana katika kipindi hiki cha Chekeche.
Asante sana kwa kunipatia nafasi kuungana nanyi.
Naam, na tuanzie kwako Dr. Patrick. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, ili jambo limedumu kuanzia Jumapili usiku kuamkia Jumatatu, na kwa hivi sasa hali hasa ikoje baada ya kushuhudia maandamano ambayo yameendelea kwa siku zaidi ya 4 mfululizo, watu wakikusanyika katika lile eneo la Brooklyn ambako ndio yalitokea mauaji haya ya Wright?
Kwanza tu nichukue nafasi hii kwa kunipatia nafasi tena kuongea nanyi moja kwa moja kutoka kama ulivyonitambulisha Columbia, South Carolina. Kwa kifupi tu, kwa kufuatilia hali inayoendelea Minnesota au kule katika tukio la katika ule mji wa Hennepin County, ni kwamba hali bado watu wanaendelea kuandamana na kupinga kitendo hicho kilichotokea, lakini mwendesha mashtaka wa serikali kuu hapa Marekani ameshafungua mashtaka dhidi ya askari ambaye alitumia nguvu ya silaha na kwa kufanya kosa la mauaji dhidi ya Daunte Wright. Haya ni matokeo mengi sana ambayo tumeyashuhudia na kuyaona katika kipindi kirefu sasa hapa Marekani, lakini uongozi uliokuwepo madarakani sasa hivi unajaribu kubadilisha, niseme tu, sheria zinahusiana kati ya mahusiano ya polisi na raia hapa Marekani, hususan wale raia wenye asili ya watu weusi au wageni.
Naam, na ile hali ambayo tumeiona kuanzia Jumatatu, kuna dalili zozote kwamba hali hii inaweza ikawa imeanza kutulia au bado ni bado iko juu kiasi gani kama ni hivyo?
Ukifuatilia kwa karibu zaidi, kuna niseme tu kuna kesi ambayo ilikuwa ikiendelea iliyotokea niseme tu miezi kadhaa iliyopita, na tukio hili linatokea katika jimbo hilo hilo ambapo kulitokea mauaji ya mtu mweusi. Kwa hiyo hali imezidi kuongezeka na sasa hivi hali niseme tu ni kwamba hali sio nzuri ya mahusiano kati ya raia na polisi katika jimbo la kule Minnesota. Kwa hiyo tu, kwa kifupi tu ni kwamba sasa hivi kuna hali ya kutokuwepo kwa hali nzuri kati ya raia na mapolisi, lakini jinsi tunavyozidi kwenda mbele labda kutatokea mabadiliko ya kisheria ambayo yanaweza kaleta mahusiano mazuri kati ya raia na polisi hapa Marekani.
Naam. Turejee hapa studio, usiondoke Dr. Nigula, tutarejea kwako ukifuatilia mjadala huu.
Asante sana.
Peter Omari, umeishi Minneapolis, utatueleza ni kwa kipindi gani jambo hili lilivyotokea, ukaunganisha na la mwaka jana la George Floyd, limeteka vipi fikra zako?
Labda kabla sijaelezea kuhusiana na mauaji hayo ambayo yanatokea kwa watu weusi, ikiwa ni tuhuma kwa watu weusi, weupe na hasa askari, niseme tu kwa kifupi, Minneapolis ni jiji pacha na St. Paul. Ndio maana inaitwa Twin Cities of Minneapolis and St. Paul, yani ni majiji pacha ambayo magharibi mwa mto Mississippi ndio Minneapolis, alafu mashariki ndio St. Paul. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi St. Paul ambao ndio makao makuu ya jimbo la Minnesota. Kwa hiyo watu wengine wanafikiri ni Minneapolis, lakini ni Twin City kwa sababu ni majiji pacha.
Lakini mtu akisema hivi anakuwa hajakosea sana.
Hajakosea sana. Hajakosea sana. Kwa hiyo hisia zangu zimekuja kwa sababu Minneapolis napafahamu, na nikileta kwa picha ya Dar es Salaam kuna maeneo ambayo ni ya watu wanaishi watu weusi, kuna eneo wanaishi watu weupe, kuna maeneo watu wanachanganyika kama kwenye sehemu maduka makubwa makubwa. Kwa hiyo huu suala la mvutano kati ya watu weusi na weupe ni wa siku nyingi, ni wa kihistoria, ni kama ni makovu au unaweza kusema ni kizazi hadi kizazi kimekuwa kikiambukizana, na mpaka kuna wakati mtakumbuka Rais Barack Obama alivyoingia madarakani, kuna watu wanasema kwamba you're not black enough, yani wewe kwamba wewe hujawa mweusi vya kutosha sio mweusi kidakidaki,
Kwamba mweusi lakini si kama Kaijage.
Sio kama Kaijage. Kwa hiyo ni mvutano ambao ni wa siku nyingi ambao unatoka vizazi hadi vizazi, na utaangalia hata hawa askari ambao wanahusika kwenye mauaji ni vijana. Kwa hiyo utakuta ni kwamba walilelewa na wazazi wao, walilelewa katika ujirani ambao wameendelea kupandikiza suala la ubaguzi wa rangi au hisia kali za ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo haya matatizo tunayoyaona ni yanahitaji upatanisho wa muda mrefu, yanahitaji wa Marekani wakiwa kama taifa, lakini jimbo la Minnesota kama jimbo mojawapo kati ya majimbo ya nchi ya Marekani yanatakiwa sasa kuja na, ndio ile tunakumbuka Afrika Kusini wakati wa ubaguzi wa rangi, wale ilikuwa ni kitu kama hichi, lakini wao wakaja na maridhiano. Kwa hiyo kuna haja ya kutibu makovu na vidonda ambavyo Marekani tunaviona, na tukio hili limetoa hisia kama ambavyo tumeona wakati wa George Floyd mwaka jana, ambapo ilikalipuka hata Marekani nzima, hata huko ambapo Daktari Ngugula yupo pia kulikuwa kuna maandamano yalitokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikitoa mfano hapa Tanzania ambapo tumefanikiwa, kulikuwa kuna shida ya mgongano kati ya wafugaji na wakulima, kulikuwa kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitaisha kwa muda mrefu, lazima kufanya jitihada za makusudi kabisa kuwa na maridhiano ya kitaifa au katika yale majimbo ili kuweza kuleta upatanishi kati ya watu weusi na watu weupe.
Nikirudia swali langu, limekuvuta, limekukumbusha nini hasa uko Tanzania sasa, unasikia huko ulikokuwa unajifikiria kama ningekuwa St. Paul au ningekuwa Minneapolis, pengine nimekwenda pale kutembea kidogo kuangalia marafiki. Limekuvuta vipi fikra zako?
Kwanza mazingira ya kule wana uhuru wa kuandamana, halafu wana uhuru wa kuongea na askari. Yaani askari sisi unajua akikusimamisha sisi tuna hofu fulani, lakini wao anaongea na askari kama tena kama ni mtu mzima na anamuona mtoto anaongea naye kama mtoto mdogo. Na wa Marekani wana asili ya Afrika, wanaita African American, lafudhi yao kidogo kama ni wakali hivi.
You know what I'm saying? Nini? Wanaongea haraka haraka na nini. Kwa hiyo wamejitenga kwa namna wanavyotamka. Ni kama vile hapa Tanzania unaweza kutambua kwamba huyu anaongea huyu wa Buza, huyu anaongea huyu wa Manzese, au huyu ni wa maeneo fulani, kwa sababu ya lugha yao. Unaweza kusema au mwanangu au kijana wa Arachuga.
Lafudhi.
Unasikia Chali sijui nini, kuna lugha fulani hivi. Kwa hiyo Wamarekani weusi wamejitambulisha kwa matamshi wanavyotamka, lakini kikubwa nikiangalia yale mazingira, najaribu kuona jinsi ambavyo watu watakuwa wametoka, shughuli zimesimama na wengine wanaendelea na maisha. Utakuta pale watu wanachoma na nyama, wengine pembeni, wengine wana vinywaji. Yaani kwamba wanapofanya maandamano haya ni kambi kabisa, watu wanapiga na wanaendelea kufanya shughuli nyingine kwa pembeni. Kamera zinaonyesha huku mbele, lakini pale watu wanakuwa wamejikita, na hata utakuta wakati mwingine hata serikali, kwa sababu sheria yao inaruhusu maandamano ya amani, basi unaweza kuta wanaweza kuweka hata miundombinu wezeshi kwa ajili ya watu kuandamana, kama vile labda kunakuwa na vyoo karibu. Uzuri wale kila eneo kuna sehemu za kutupa takataka, kuna vyoo viko karibu. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira, na hata utaona polisi wanasimama katika hali ya kwanza kuto kuwashughulikia kabla. Unaona kunakuwa na kama mpaka. Sasa ukivuka ule mpaka ndio unaanza kuona wanachukua hatua. Kwa hiyo mazingira yao ni tofauti na mazingira ambayo tunayo sisi hapa Tanzania.
Naam. Dr. Nigula, kuna hali ambayo inaleta wasiwasi kwamba maandamano haya yanaweza yakaenea katika maeneo mengine ikiwemo pengine South Carolina kama tulivyoona mapema mwaka jana wakati wa tukio la kifo cha George Floyd.
Kwa kweli swali niseme ni zuri, na ukiangalia katika demokrasia ya hapa Marekani, niseme tu wanaharakati ambao wanazungumzia au kupigania hali ya haki za kibinadamu na jinsi ambavyo polisi wanatumia nguvu dhidi ya raia hapa Marekani, kuna uwezekano mkubwa sana kama hatua kali za kisheria au niseme tu maamuzi ya kimahakama yasipokwenda kwa haraka, tunaweza tukaona tena kama ile hali ilivyotokea wakati wa George Floyd dhidi ya miji mbalimbali mikubwa ambayo inaweza ikafanya niseme tu mikusanyiko ya maandamano ya kuzidi kuongelea juu ya upatikanaji wa haki za raia pamoja na polisi kupunguza matumizi ya nguvu na kutumia zaidi busara na hekima dhidi ya wananchi wake hapa Marekani.
Na pengine jambo moja tu kwamba tumeona kwamba ili jambo la kwamba polisi huyu Kim Potter alikosea badala ya kutumia ile taser, ile au kifaa cha kudhibiti, kwa maana kwamba hakijeruhi, kinamdhibiti kwa ajili ya kuweza kumkamata mtuhumiwa, kwamba alikosea na mwenyewe akaanza kuweweseka hivi kwamba amekosea, kwamba amempiga risasi badala ya kutumia hicho kifaa maalum. Ihali kuna namna yoyote ambayo inaweza kueleweka kwamba japo huyu ni mzungu lakini ni bahati isivyo bahati imetokea hivyo kama ajali? Kuna wazo hilo linawaingia watu wenye rangi kama ya Kaijage?
Kwa kifupi tena tu niseme tu ni kwamba askari aliyefanya kosa hilo ni mzoefu wa zaidi ya miaka 26 kama taarifa tunazozipata kutoka katika vyombo vya habari hapa Marekani. Na dhidi ya niseme tu wakili anayemtetea niseme tu Daunte Wright amezungumza tu ya kwamba kwa kufanya kosa hilo kwa polisi Kim Potter kama ulivyomtaja ni kosa la uzembe, ukosefu wa maadili pamoja na kutumia tu nguvu bila ya kujali ya kwamba aliyekuwa akijaribu kumsimamisha katika niseme tu tukio hilo hakuweza kutumia busara, bali ni uzembe dhidi ya niseme tu dhidi ya mtuhumiwa ambaye sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo hii inaonyesha tu ya kwamba ilikuwa si kosa la bahati mbaya, bali ni kama nilivyogusia tu hapo mwanzo, uzembe na kukosa maadili dhidi ya utendaji wake wa kazi.
Naam. Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Chekeche, kipindi ambacho kinaangalia mada au masuala mbalimbali ya kimataifa. Hii leo tunazungumza Juu ya matukio ya hisia za ubaguzi wa rangi huko nchini Marekani, na wimbi ambalo linaikabili nchi hiyo hivi sasa ni kutokana na askari mzungu kumuua kwa risasi kijana mwenye umri wa miaka 20 Daunte Wright, ambaye tunavyozungumza sasa ni marehemu na watu wanaandamana kila eneo. Nini mustakabali wa Marekani na mambo haya ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi na matukio mengi kama yalitokea miaka ya 60 na hata mwaka jana alivyouawa George Floyd. Tunaendelea kuzungumza hapa studio tunaye Peter Omari ambaye ni Mtanzania lakini pia ameishi nchini Marekani hasa katika jimbo la Minnesota katika mji wa St. Paul ambao ni jirani kabisa na Minneapolis ambako ndo kumetokea mauaji haya. Na huko nchini Marekani kwa njia ya Skype tunaye Dr. Patrick Nigula, yeye ni Mtanzania anayeishi na kufanya kazi nchini humo Marekani katika mji wa South Carolina. Nirejee kwako Peter Omari.
Naam.
Shutuma zinaelezwa au zinaelekezwa sana kwa huyu askari polisi mzoefu Kim Potter. Lakini na upande wa pili unasema kwamba ni kama ajali, ingawa kwamba kuna uzembe kwa sababu ni mzoefu. Lakini kuna swala la vijana hawa, kijana wa miaka 20, kuna taarifa kwamba alivyokwenda kukamatwa kwa sababu ilikuwa ni swala la traffic, kulikuwepo na masuala ya kule wanaita mnaita wanasema ni karatasi za utambulisho.
Barabarani. Ndio.
Hii sina kama inafanana na plate number huko, kwamba kulikuwepo na suala linalohusiana na hilo. Kwa hiyo walikuwa wanamsimamisha kwa ajili ya kutaka kumhoji juu ya jambo hilo, lakini akawa kama anarudi ndani ya gari.
Ndio. Ndio.
Kwa nini kumekuwepo na mivutano, kwamba mivutano ya vijana hawa hata kabla hatujafika katika suala la kupigwa risasi na hatimaye kufariki, mivutano hii ni hisia tu, hata kama ukisimamishwa tu unajiona kwamba wewe ni mweusi unaonewa. Kwa nini hali inakuwa hivi?
Labda niseme hivi, na hapa tutarudi labda nyuma kidogo, au tunaweza kutoka nje ya mada, japokuwa inaweza tusitoke sana.
Na tusitoke sana.
Umiliki wa silaha katika taifa la Marekani uko juu sana, au unaweza kusema ni tofauti na hapa Tanzania. Taratibu za hapa Tanzania, unaanza kata, unaenda wilayani, unajadiliwa, na kuna vikao mbalimbali na mpaka kupata umiliki wa silaha. Marekani unaweza kuingia kwenye duka moja kubwa tu kama la Walmart, unakuta rifle, unakuta shotgun, unaenda unaangalia pale, unaenda una kitambulisho chako, driver's license, unachukua unakuwa na silaha. Sasa umiliki huu tunajua umesababisha matatizo makubwa katika taifa la Marekani, mpaka mauaji yamefanyika katika shule na mtu binafsi binafsi. Sasa kumekuwa na historia huko nyuma kwamba polisi wamekuwa wakiuawa sana. Unajua, tusiangalie tu upande mmoja wa raia, lakini polisi wamekuwa wakiuawa sana huko nyuma kwa sababu mtu anamkamata amekasirika. Unajua hata hapa Tanzania kuna kero. Sasa sitaki unapokamatwa barabarani kwamba unaona ili kosa ilitakiwa nionywe tu. Kwa hiyo mtu kwa hasira anatoa bastola anamuua polisi. Kwa hiyo polisi wameelekezwa katika nchi yao kwamba mtu akiashiria kiashiria chochote kinachoonyesha kutumia silaha yeye anamdhibiti. Kwa hiyo hata ukifanya hivi, yani usije ukafanya Marekani, ukifanya hivi tu hapo hapo unashindiliwa. Kwa hiyo sasa kunawezekana kulikuwa kuna mazingira kama walivyofundisha ya kuwa na wasiwasi kwamba labda huyu anaweza akaniletea madhara, na polisi wamekuwa wakijihami sana kwa sababu watu wanamiliki silaha. Kwa hiyo inawezekana polisi nao katika kujihami ili wasiuawe, kwa sababu historia kama nilivyosema inaonyesha hivyo, basi wamekuwa haraka sana kuchukua hatua. Na kama nilivyosema, kundi la Waafrika au Marekani wenye asili ya Afrika wako kidogo nasema wako haraka, wako spidi. Yaani kwa mfano hata ukiangalia mashariki mwa huu mji, jiji la Minneapolis, West Minneapolis, kuna ukiangalia rekodi, hata ukiingia kwenye mtandao utaona kuna matukio mengi sana ya ujambazi, matukio ya ubakaji, matukio ya unyang'anyi, unaona. Na hata polisi wanapokwenda wanakwenda wakijihami. Kama nilivyosema, hata hapa Tanzania unaweza ukasema, mimi na kuna wakati fulani niliwahi kwenda sehemu moja inaitwa Nyamongo, unakuta kila mtu kashika panga na kisu ya Tarime.
Wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara.
Nakumbuka walipata shida sana, watu wanafahamu. Sasa ukienda Nyamongo hovyo hovyo, Kugechwa ni kitu cha dakika 0 tu. Najua watani zako hao. Lakini yani kikiamka kitu lazima kitoe damu. Kwa hiyo unaweza kusema pia katika jamii hizi za watu wa Marekani wenye asili ya Afrika yapo makundi au watu wakorofi ambao wakati mwingine inabidi itumike nguvu kubwa kuwadhibiti, na kwamba wao hawatanii. Yaani polisi akichelewa maana yake yeye ataweza kuondoka. Kwa hiyo hayo mazingira kama nilivyosema hapo mwanzo ambayo yana muda mrefu au kama makovu ya muda mrefu, chuki ya muda mrefu kati ya weusi na weupe. Huyu anaona anaonewa na mwenzake, huyu anaona anaonewa na mwenzake. Sasa kila mtu ni kama anamdharau mwenzake. Mweupe anamdharau mweusi, mweusi anamdharau mweupe. Kwa hiyo sasa hiyo ndio msuguano ambao ulipo. Sasa narudi pale pale kwenye kutafuta suluhisho, labda pengine ungeniuliza mwisho, mimi nakwenda haraka haraka.
Tutafika huko. Lakini swali ambalo nakuja sasa ni kwamba kumekuwepo kama kila mmoja kama ni kama anachukua tahadhari kama ulivyosema.
Ndio.
Lakini tunaona kwamba huyu hata kama alikuwa ana makusudio ya kutumia hiyo naita taser, ni kwamba amefyatua mara moja.
Taser gun, yeah.
Kigumu zaidi kinacholeta maswali ni kwamba hata kama ingelikuwa ni taser ambayo sio taser, imekuwa ni risasi imefyatuliwa na imekwenda kugonga kifuani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ufahamu wako, sababu mimi nafahamu kwamba kama ingekuwa anajua kwamba ni risasi, wenyewe watu wa ulinzi wanafahamu vizuri kwamba risasi yoyote inayofyatuliwa kumlenga mtu juu ya nyonga, manake inalenga kitu tofauti na kutaka kumkamata mtuhumiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unataka utafyatua baada, bila shaka risasi ya juu, na baadaye utafyatua pengine miguuni.
Sawa.
Sasa katika jambo kama hili, huoni kwamba polisi wanakuwa wanajiweka wenyewe kwenye mitego, hata kama wanajilinda, wanajiweka wenyewe katika mitego ambayo pengine ni mitego rahisi tunasema,
Ni kweli kabisa, na nadhani kesi hii itakavyoendelea upande wa ushahidi tutasikia mambo mengi, lakini ningekuwa nimejiandaa ningeweza kuja na taser gani hapa uone. Taser tungeweza kufanya kwa mfano, au hata dokta pale angeweza kutuonyesha taser gani. Ni vitu vinaruhusiwa kama nilivyosema, ni vitu ambavyo unaweza kuvimiliki. Hata hapa Tanzania nafikiri kuna maduka ya silaha taser gun zipo. Taser gun yenyewe inatoa kama umeme na inatakiwa iende kwenye ngozi. Kwa mfano ikiwekea hapa kwenye mkono basi unalegezwa mwili. Kwa hiyo hapo unachosema hiyo hoja, jinsi taser gun inavyofanya kazi na bunduki yenyewe inavyofanya kazi ni tofauti. Kwa sababu ilitakiwa taser gun lazima ilenge mwili sehemu kwenye nyama, kwa sababu taser gun ukiipiga kwenye nguo inaweza isiingie vizuri, lazima ipate ni umeme mdogo, lazima upate contact na mwili ili iweze kukulegeza ili usiendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kama unavyosema, hata mahakamani huo ushahidi ni kama tunaenda mbele utatolewa upande wa utetezi kwamba kama ilikuwa ni amekosea, mbona imepiga kifuani, kwa nini haikupiga sehemu ambayo taser gun ilitakiwa ipige iweze kumlainisha mwili wake.
Kwamba wako wanao, ilivyotokea suala la George Floyd mwaka jana 2020, wapo walionasibisha tukio lile na uongozi wa chama cha Republican kwa sababu ya matamshi ya kiongozi mkuu wa nchi Donald Trump wakati ule kwamba yalikuwa kama ya kuchochea chochea hivi. Ndo swali kwamba ni kwa nini hali hii inaonekana haikomi, pamoja na kwamba Democrat wanaonekana kuwa na msimamo wa wastani na pengine wa kupooza pooza mambo na kuona kwamba mtengamano unaweza kuwepo katika jamii.
Tukirudi nyuma tu ukiangalia historia ya makamu rais wa sasa hivi hapa Marekani, Kamala Harris ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu katika jimbo la California, alishiriki kwa kikamilifu zaidi kujaribu kupunguza matatizo hayo California na kupitisha sheria ambazo zilikuja zikarithiwa na baadhi ya majimbo hapa Marekani, na kuingia kwake katika uongozi na Joe Biden, nafikiri wameweka mswada wa sheria katika federal level ambao ukipitishwa huo labda utaleta mabadiliko ya mfumo wa kipolisi katika majimbo, miji pamoja na sehemu mbalimbali hapa Marekani, na labda sheria hiyo ikipita tu Tutaweza kuona mabadiliko labda ya ufundishaji wa mapolisi, mahusiano kati ya wananchi na polisi, na labda tatizo hilo linaweza likapungua katika kipindi labda cha miaka hii 4 na kwenda mbele zaidi.
Naam, Peter Omari, unaona mwangaza kiasi gani, na kwa kifupi kipi kifanyike hali hii angalau hata kama haimaliziki lakini ikashuka kidogo na mapambano haya na uhasama ukapungua?
Marekani ni bingwa wa kuleta amani. Wamekuwa wakisaidia amani katika mataifa mbalimbali, wamekuwa wakijaribu kusaidia hata matatizo ya makabila katika Afrika na katika dunia nzima. Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Nhigula ni kwamba tayari tumeona makamu wa rais Kamala Harris ameshaanza kufanya jitihada pamoja na Rais Joe Biden. Tunaamini kwamba kama taifa katika serikali ya shirikisho kwa maana ya federal government, lakini pia na hizi serikali za majimbo na hususan jimbo la Minnesota ambapo kumekuwa kuna haya matatizo. Najua kuna majimbo mengine pia yamekuwa na shida kama hizo. Wataweza kukaa kama taifa kwa sababu haya ni mambo yanayohusu sisi, tunawaangalia kama mfano ni wakae waweze kuangalia sheria, waweze kuangalia taratibu, lakini isiishie hapo, iende mpaka kwenye mitaala sasa, kwamba ifikie shule ziweze kuwa na mchanganyiko. Sisi hapa Tanzania tunajifunza hata kwa Dar es Salaam tumekuwa na mchanganyiko, tunasoma Olympio, unasoma na Wahindi, Bunge unasoma sijui Muhimbili. Kwa hiyo haya yote yatatoa katika kuanzia ngazi ya utotoni, lakini mpaka vizazi vinavyokuja, wakianza katika ngazi hiyo, basi mambo yatakwenda vizuri sana.
Naam, mtazamaji, umekuwa ukiangalia kipindi cha Chekeche ambacho kimeangalia masuala yanayoikumba Marekani, wimbi jipya la hisia kali za ubaguzi wa rangi, na hii imetokana na kijana wa umri wa miaka 20 Daunte Wright kuuawa kwa risasi na askari polisi Kim Potter mapema wiki hii. Katika kipindi hiki tumekuwa na bahati ya kuwa naye Dr. Patrick Nigula ambaye ameungana nasi kwa njia ya Skype kutoka South Carolina nchini Marekani na kutupa mchango wake na kutueleza hali halisi ilivyo huko nchini Marekani. Lakini hapa studio tulikuwa naye Peter Omari. Yeye ni mwandishi wa habari mzoefu sana mambo ya habari, lakini amepata nafasi pia ya kuishi nchini Marekani katika jiji la St. Paul ambao jirani na jiji la Minneapolis katika jimbo la Minnesota. Minneapolis ndio kulitokea hayo mauaji ya kijana huyo wa umri wa miaka 20. Ulikuwa nami Florian Kaijage kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Moses Mohamed. Asante na siku njema.